Sasa turudi katika hadithi yetu nyingine ambayo nayo ina mafunzo kwa kiasi fulani. Hii hadithi kisa chake kinaitwa hivi, kisa cha Simba na Panya. Tutaeleza mwisho wa hadithi nini maana ya hadithi hii. Siku moja panya alipita mahala katika kutafuta chakula. Basi akakuta bila ya kujijua, kumbe pana mtego pale kwenye chakula. Akanasa panya. Aliponasa akawa kila alipojitahidi hakuweza kutoka. Kila akijitahidi hakuweza kutoka. Lakini sehemu alionaswa ni sehemu ambayo kichwa chake na roho yake bado anaweza akazungumza, kutoka tu hawezi, amenaswa sehemu za nyuma. Kwa bahati upande wa pili kuna simba anaumwa na njaa, naye akawa yumo katika msako wa kutafuta kula. Alipofika pale akamuona yule panya. Akataka kumkamata ale. Panya akamwambia, mzee simba, unataka kunikamata mimi? Ukila utashiba? Hushibi, utabaki na njaa yako, utanidhulumu. Ninachokuomba, naomba unisaidie kufyatua huu mtego, mimi nitoke nikakae na wanangu niwalee, na watoto bado wachanga sana, hawana mlezi. Nakuomba sana unisaidie, na mimi iko siku nitakuja kukusaidia Simba, usiwe na wasiwasi. Simba alicheka kabisa, wewe panya, utanipa msaada gani mimi? Hii hali niliyo, wewe utaweza kunisaidia kwa njia gani na wewe mnyonge kama hivi? Akamwambia sawa, lakini nakuomba wewe nisaidie tu, niache usinile, unisaidie. Ambia nakusaidia tu, lakini sio kwa kutegemea iko siku wewe utakuja kunisaidia. Panya akamwambia nasikia mzee wangu. Basi akamshatua mtego, panya akaondoka, akamshukuru simba. Simba akaendelea na mawindo yake. Akaendelea na mawindo, akapata chakula, akala. Kwa bahati siku moja simba alikwenda katika kijiji fulani, akakamata mbuzi. Akenda akala. Wale watu wa kijiji wakenda wakaangalia alipokuwepo simba, wakajua hapa ndipo makao yake. Kwa hiyo leo tumtege. Wakatega nyavu. Nyavu nadhani mnazielewa nyote wasikilizaji wangu, zile kama za mtego, lakini unakuwa ni nyavu kubwa sana, zikikunasa hata ukiwa binadamu au nini, ni kazi kubwa sana kutoka. Basi wakazitega zile nyavu, alafu wakachukua mbuzi mwingine wakamweka pale. Simba alipoona yule mbuzi akaja kuja kufuata. Alipofuata kufika pale kuingia, nyavu zile za kumzonga, zikamzonga, zikamzonga, zikamzonga mpaka akawa kutoka hawezi tena, na nyavu zimefungwa kwenye mti. Kila anavyofanya akawa amesha, kila alivyofanya akabana, na ni usiku sasa. Akaona hapa kukipambazuka tu usubuhi wataniua binadamu. Kakaa mnyonge, simba hana la kufanya. Kidogo panya anapita naye anatafuta chakula. Akamkuta simba pale. Mzee Simba vipi? Akamwambia nimenaswa na nyavu na sina njia ya kufanya, najifanya juhudi zangu zote hapa, nimebaki na ngojea kufa tu, sina kingine, na hakika binadamu watakuja kuniua. Akamwambia basi mzee Simba usiwe na wasiwasi, na leo siku ya kukusaidia mimi imefika. Panya ni hodari wa kula zile kamba kamba zile. Akaanza kuzikata kamba kwa meno yake, akakata kamba, akakata kamba mpaka zikakatika zile kamba. Simba akapata nafasi akatoka. Alipotoka alimshukuru, akamwambia asante sana, sikutarajia kama siku moja utakuja kunisaidia kama mimi nilivyokusaidia. Nakushukuru sana kwa hilo. Ikabidi panya naye akalipa fadhila zile, akaondoka na simba akaondoka. Haya sasa, hadithi hii inatufundisha nini? Sio vizuri kujiona wewe una nguvu ukamdharau mnyonge. Iko siku na yeye wewe usione umsaidie, na yeye iko siku utapata shida atakuja kukusaidia. Sio ujione una pesa sana basi ukadharau maskini ukaja shida yake, lakini na yeye iko siku anaweza kukusaidia kwa shida ambayo wewe huwezi kuinunua kwa pesa. Usidhani shida zote zinanunuliwa kwa pesa, hiyo ni lazima akusaidie wewe. Kwa hiyo hii inafundisha ndugu zangu kuwa chochote au yoyote usimdharau. Kama ataka msaada unaweza kumsaidia, msaidie, na yeye iko siku atakuja kukusaidia. Imetufundisha kisa cha Simba na Panya. Asante kwa kusikiliza.